Jacinta Johnson Ringo na kaa Mnazi.
Karibu sana.
Mimi niseme kweli kutoka ndani ya moyo wangu, toka nimeanza kuja kwenye madhabahu hii sijawahi kujuta na wala sintajuta.
Ndio. Ni kweli. Amen.
Na nimtukuze Mungu kweli kwa ajili ya baba yangu na watumishi wenzake.
Amen.
Kweli nimebarikiwa.
Amen.
Nina miaka sasa hivi ni 40 hapa nilipo.
Amen.
Lakini kuna mambo ambayo nilikuja kuyafundishwa hapa ambayo sikuwahi kuyasikia wala kufundishwa sehemu nyingine yoyote.
Hongera. Okay.
Namshukuru Mungu kwa hilo na naomba Mungu awape mahitaji ya moyo ili wasije wakakata tamaa wala akachoka njiani, ili baadaye wakaikuta ile taji yao waliowekewa.
Amen. Amen.
Amina. Mimi kwenye yale maombi ya siku 50 nilifunga nikasema, Mungu na ijulikane kwamba upo.
Amen. Ndio. Amen.
Nikawa naomba kwa ajili ya familia yetu na kwa ajili ya nyumbani huko nilikoolewa.
Sawa.
Kwenye yale maombi ya siku ya 50, mdogo wangu alikuwa amemaliza chuo kikuu, amekaa miaka 4 nyumbani. Tarehe 11 alienda kuripoti, alipata kazi.
Sawa.
Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Nilisema nitakuja kushuhudia, lakini siku niliyokuja nilichelewa, nikakuta wengine wameshashuhudia.
Amen.
Lingine ni kule nyumbani nilikoolewa kwa mume wangu.
Ndio.
Kulikuwa kuna nyumba ya udongo iliyokuwa imejengwa toka mwaka wa 89. Mume wangu ilikipa kipindi akanunua material yote, alinunua matofali, mchanga, kila kitu. Ikawa imebaki tu hela ya kumlipa fundi na kununua simenti.
Sawa.
Akafika mahali akakwama kabisa. Mimi kwenye yale maombi nikamwambia Mungu na ijulikane kwamba upo. Sitaki kuona hii ngome imesimama hapa.
Hallelujah.
Maadamu nimekuja kwenye hii familia, Mungu naomba uonekane na wakujue kwamba upo.
Amen.
Nashukuru Mungu kwenye ule ule mfungo ule, ile nyumba ilibomolewa na ukapandishwa msingi.
Hallelujah.
Naamini Mungu atafanya na nyumba itasimama.
Itaisha katika jina la Yesu.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen. Lingine mtumishi, mimi sijui jina lake, nilikuja tu nikamkuta, sijapata jina lake bado.
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi nilikuwa nimekaa pale, akanisimamisha, akaniambia roho ya mauti imekomeshwa kwako.
Ndio.
Ni kweli nilikuwa naumwa kichwa. Mwaka 2010 niligongwa na mti kwenye kichwa.
Okay.
Sasa nikaa nimekaa siku zote hizi sijawahi kupata shida. Sasa kipindi hicho hapo nyuma kidogo nikaa nikiinama nikisimama, yani nasimama nikiwa nimeshika kichwa, yani naona kama vile kichwa kinataka kupasuka. Toka mtumishi alivyonitamkia kwamba mauti imekomeshwa, mpaka leo sijawahi kuumwa kile kichwa, hata sijui kiliponaje.
Mpaka leo kimetoweka na hautakufa katika jina la Yesu.
Mpaka leo kimetoweka, sijawahi kusikia. Amina. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Amen. Kwa hiyo mfungo wa siku 50, nyumba imeeleweka, mdogo wako amepata kazi.
Amen. Mungu alinionekania. Ndio, mdogo wangu amepata kazi.
Ikawe kwako katika jina la Yesu.